J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ikiwa Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama kupisha michezo ya kufuzu AFCON kwa timu za taifa 2025 pale nchini Morocco. Tunafahamu baada ya kurejea tu timu zetu za hapa nyumbani, vilabu vikubwa viwili vikongwe Young Africans na Simba Sports Club zitakuwa katika michezo ya CAF, ambapo Young Africans katika michezo hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na Simba Sports Club hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hapa tunaangazia vile ambavyo wanaweza kupenya hatua hiyo na kufika hatua ya robo fainali kwa vilabu vyote viwili, upande wa ligi ya mabingwa na upande wa kombe la shirikisho. Vikosi vya Simba na Yanga zilizotinga hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika kwa sasa viko katika mawindo kwa michezo ya awali ya hatua ambayo itaupigwa Novemba 26 mpaka 28 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini zikiwa na nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Wakati timu hizo zikijiwinda na michuano hiyo mikubwa ya Afrika, hapa tunafahamu kwamba tukiangazia katika michezo ya ndani wapinzani wao vile ambavyo takwimu zilivyo, basi timu zetu Simba na Yanga zinaweza zikafanya vizuri katika hatua ya makundi na kutinga hatua za robo fainali. Katika ligi ya mabingwa Yanga imepangwa kundi moja na Al Hilal ya Sudan, MC Alger ya Algeria na TP Mazembe ya pale DRC Congo. Yanga mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara NBC imecheza michezo 10, imeshinda michezo 8 na kupoteza miwili, ikiwa nafasi ya pili na pointi 24 nyuma ya watani wao Simba Sports Club ambayo inaongoza ligi ikiwa na pointi 25. Na kikosi hicho cha wanajangwani kimefunga jumla ya mabao 14 na kuruhusu mabao 4 mpaka sasa. Al Hilal ambayo itaanza kucheza na Yanga mchezo wa kwanza wa hatua hiyo ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika inaongoza ligi ya Mauritania na inashiriki kutokana na machafuko ya kisiasa ambayo yako kule nchini Sudani. Imecheza michezo 7 na imeshinda michezo 5 na kutoa sare michezo miwili tu. Katika michezo hiyo Al Hilal imekusanya pointi zake 17 ikiwa kileleni mwa msimamo baada ya kufunga mabao 15 na kuruhusu mabao mawili. Wapinzani wengine ni TP Mazembe inayoshiriki ligi ya DRC Congo maarufu kama Linafoot ambayo inachezwa kwa mfumo wa makundi, ambapo timu hiyo iko nafasi ya 4 katika kundi A ikiwa na pointi 10, ikicheza michezo 5, ikishinda michezo 3, sare 1 na kupoteza mchezo mmoja. Mazembe ambayo sio wageni kwa Yanga kutokana na kukutana nao katika michuano hiyo katika ligi ya DRC Congo imefunga mabao 10 na kuruhusu mawili hadi sasa, ikiwa nyuma kwa pointi 2 tu na vinara kundi A FC Lupopo yenye pointi 12 katika ligi hiyo maarufu kama Linafoot. MC Alger anayochezea aliyekuwa nyota wa Azam FC Kipre Junior ni wapinzani wengine wa Yanga ambao katika ligi kuu ya Algeria ambayo inaitwa Ligi 1 imecheza michezo 7 ikishinda michezo 3 na kutoa sare michezo 4 ikishika nafasi ya 3 ikiwa na pointi 13. Katika michezo hiyo 7 kikosi hicho kimekuwa hakina uwiano mzuri wa kufunga kwani kimefungwa mabao 6 na kuruhusu mabao 3. Kwa upande wa Simba inayoshiriki kombe la shirikisho Afrika imepangwa kundi A na timu za CS Sfaxien ya Tunisia, CS Constantine ya Algeria na Bravos ya pale nchini Angola iliyoitoa Coastal Union wagosi wa kaya kwenye hatua iliyopita. Simba iliyopo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara kwa pointi 25 baada ya michezo 10 imeshinda michezo 8, sare 1 na kupoteza mchezo mmoja, ikifunga mabao 21 na kuruhusu mabao 3 ikiwa wastani mzuri tofauti na wapinzani wao katika kundi lake. Bravos ambayo itacheza na Simba Sports Club Novemba 28 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika ligi kuu ya Angola imecheza michezo 8 hadi sasa imeshinda michezo 3, sare michezo 4 na kupoteza mchezo mmoja, ikiwa nafasi ya 5 baada ya kukusanya pointi 13. Timu hiyo iliyofunga mabao 10 na kuruhusu mabao 7 imezidiwa pointi 9 na vinara Petro Atletico iliyojikusanyia pointi 22 katika ligi hiyo ya Angola. CS Constantine ya Algeria inaonolewa na kocha mkuu Kheireddine Madoui anayetajwa kujiunga na Young Africans katika tetesi ambazo zilikuwa awali. Inaongoza ligi ikiwa imecheza michezo 8 Kati ya hiyo michezo 8 imeshinda michezo 4, sare 3 na kupoteza mchezo mmoja, ikiwa kileleni na pointi 15. Kikosi hicho licha ya kuongoza ila kimefunga mabao 10 katika michezo hiyo 8, ikiwa na maana hakina safu kali sana ya ushambuliaji, huku eneo la ulinzi likiruhusu nyavu zake kutikiswa mara 7, hali inaonyesha pia sio wazuri sana kwenye kuzuia. Wapinzani wengine wa Simba Sports Club wanaitwa CS Sfaxien inayoshiriki ligi kuu, ambayo imecheza michezo 7 ikishinda michezo 2, sare michezo 4 na kupoteza mchezo mmoja, ikishika nafasi ya 8 baada ya kukusanya pointi zake 10. Katika michezo hiyo Simba Sfaxien imefunga mabao 6 na kuruhusu mabao 4 ikizidiwa pointi 9 na vinara wanaitwa Zarzis yenye pointi 19 katika ligi kuu hiyo. Simba itaanza kuingia kambini leo kwa ajili ya maandalizi hayo kupambana na FC Bravos, huku kocha wa timu hiyo Fadlu Davids akisema kwamba hawana muda wa kupoteza, hivyo baada ya mapumziko mafupi wanarejea tena ili kufanyia kazi mikakati yao ambayo walikuwa wamejiwekea. Lakini fahamu kwamba kuna michezo ya timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa upande wa Simba Sports Club kuna nyota ambao wameitwa, lakini pia nyota wengine ambao wanatumikia mataifa mengine Simba ambao wameitwa ni golikipa Musa Kamara kutokea pale Guinea, lakini pia Steven Mukwala ambaye anaichezea timu ya taifa ya Uganda, Joshua Mutale kwenda pale Zambia, Valentin Nouma kutokea pale Burkina Faso, Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, Kibu Dennis, Abdulrazak Hamza, wote hawa katika timu ya taifa ya Taifa Stars. Kila la heri kwa vilabu vyetu baada tu ya kutamatika michezo ya kufuzu AFCON, wataporejea waende kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho upande wa Simba na upande wa Young Africans. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.